Hivi Uchebe, kwa kiwango cha Profesa Pacome Zouzoua alichokionyesha na tumeona ameshinda goli la pili pale. Kwako kiwango chake ni kile kile tulichokiona msimu uliopita au kimeongezeka au kimepungua kwa design fulani kwa sasa hivi?
Msimu uliopita alionyesha 75% tu. Sasa hivi anakuonyesha 90%. Hebu imagine afunge 100. Afunge?
100.
Nani wa kumkaba Pacome Zouzoua?
Hakuna kwani?
Na kuuliza wewe. Lion Sport ana wachezaji wakubwa, professional, international players. Lakini kwa Pacome Zouzoua wamesema shikamoo baba. We shikamoo baba wa mpira. Haya, kwenye ligi yetu NBC, sio ngao ya jamii, nani wa kusumbua?
Hamna kusumbua.
Na kuuliza, tukiongea sisi wakina Uchebe Yanga wanasema tunajigamba, tunajivuna na timu yetu. Umenielewa?
Ndio.
Haya, wengine sasa waongee. Nani wa kumkaba Pacome Zouzoua?
Wanasema hakuna kumkaba Pacome Zouzoua.
Kama kwenye history umesoma long distance trade, tunakwambia long distance
Freddy.
ndio pasi ambazo assist anazitoa Pacome Zouzoua. Kuna siri kubwa namba 9 na namba 10 ile. Jezi namba 9 na namba, kuna siri nzito.
10.
Akampa namba 9 kaweka kutoka namba 10.
Sawa.
Kampa namba 9 10 aweke. Sio, umenielewa? Mwaka huu atatuita wakina Uchebe tunadharau. Yanga tuna kiburi, tuna jeuri.
Hiyo baada ya ushindi wa leo.
Umenielewa? Kampa namba 10 kaanzisha, kampa 9 kaweka. Baadaye kaja namba 9 kampa 10 kaweka. Wakina Uchebe Yanga tusinenepe.
Lakini nakwambia kwamba kwa timu mliocheza leo ni timu ya kawaida, kwa maana tukiangalia Simba washawahi kucheza nao na akaikanyaga.
2017 huko historia, mwezi wa 8, kipindi cha mavuno. Umenielewa? Kipindi
Cha mavuno.
leo ni kipindi cha mavuno hiki.
Hapana.
8 8 ya maonyesho ya wakulima. Walicheza nao maonyesho.
Ya wakulima.
Leo ni siku ya wakulima.
Hapana.
We vipi? Hii Yanga otea mbali, lala na, weka mbali na watoto mazingira haya.
Sasa ingawa unaiona wapi?
Umenielewa? Weka mbali wasije wakaona akasimulia vitu vingine.
Na watoto.
Wewe ulitegemea, na kuuliza tena. Kwa mara ya kwanza mimi Uchebe Yanga nashuhudia Yanga inacheza kama haitaki afu inafunga magoli ya kutosha. Kapteni wa makombe anakwambia mimi haiwezekani, lazima na mimi nifungue akaunti ya nini? Ya magoli. Watu wanagombania kufungua akaunti benki. Watu wanagombania kufungua akaunti nini? Ya magoli. Wewe tegemea msimu ujao inakuwaje? Romain Folz hawacheki. Licha ya kumaliza magoli 3-1.
Hivi yule Romain Folz ana kitu gani vile? Anataka kuleta kitu gani pale?
Ukienda kwenye vita ya dunia hakuna mtu anayecheka. Umenielewa?
Pata.
Na kupasiri nyingine. Leo kwa kuonyesha performance yao, Lion Sport wamepata goli moja. Wana shoot on target.
Hamna, hamna.
Kwambie wana shoot on target.
Hapana.
Yanga inasimuliwa kama nini? Nakuuliza wewe, Yanga inasimuliwa kama nini?
Vitu la kutisha.
Hapo hakuna Dickson Job, hakuna Ibrahim Bacca, hakuna nani. Sio nimalize niseme.
Mzize.
Tulia. Tulia. Hiyo tunazungumza ni dola milioni 1. Sasa hivi simuite Mzize.
Tunamzungumziaje yule?
Mwite dola milioni 1.
Ni dola
Ni dola milioni
1.
kodadadek. Tunalamba tu.
Sasa Uchebe, kwa sajili hizi ambazo tumeziona leo hii, Yanga unaiona wapi kupitia sajili hizi?
Yanga bingwa Champion League.
Kwa sajili hizi.
Yanga bingwa Champion League.
Lakini ukiangalia watu wengine hapa wamesajili, wamepanga timu yao vyema kabisa.
Wa kuogelea swimming pool?
Simba.
Utajua wewe. Umesema wewe.
Usajili mtamu wameupiga nao pia.
Ngoja mimi nayemuona amefanya usajili ni Azam na Singida Black Stars. Nani mwingine amefanya usajili?
Simba.
Ana usajili gani amefanya?
Si huo hapo tunauona.
Nani amemsajili?
Wakina Soa, wakina Morris Abrahamu, ni wachezaji wengi.
Soa Chabule. Naanza tena. Soa
Chabure.
mwingine nani niambie?
Kuna Morris Abraham,
Amekuja kwa mkopo.
Rushain
Kwa mkopo kutoka Mamelodi. Ametoboa, amebana pua, anavaa kikuku.
jana, Nabi kama
Nabi Kamara chaguo namba 2 kutoka Gine. Chaguo namba 1 ilikuwa kwa Abdoulaye Nabi Kamara mwenyewe ambaye ameanza kutumikia soka enzi hizo na 2017 ameanza timu ya taifa. Huyu Nabi Kamara ameanza 2019. Mimi nikiwa na akili timamu na najua kupambana maisha. Mmenielewa? Chaguo namba anayejua kusakata namba zote. 3 anacheza, 8 anacheza, 11 anacheza, 7 anacheza, 10 anacheza. Ni Abdoulaye Nabi Kamara. Sio huyu Kamara waliomleta. Huyu ni photocopy.
huu ni photocopy.
Yeah.
Hamna kitu pale.
Hamna kitu, hamna mchezaji.
Wewe mchezaji.
Mimi ndio nakwambia, nakupa rekodi.
Kwa Simba wamepigwa kwa design fulani.
Wamepigwa kipigo kingine.
Nabi huyu, Nabi Kamara huyu.
Nabi Kamara. Huyu sio mchezaji chaguo namba 1 la Simba. Chaguo namba 1 la Simba lilikuwa Abdoulaye Nabi Kamara.
Sasa mbona umemchukua Nabi Kamara?
Ndio maana nasema
Unasema
walisema namtaka Bala Conte. Tulipopita naye Yanga wakasema naenda kumchukua Alassane Kante. Umesahau wewe?
nakumbuka.
Wanatafuta vina hawa. Umeelewa? Yanga ukiitafutia vina unakufa ingali unaona.
Kwa hiyo usajili ni mbovu.
Mbovu, ovyo, chaka kama chaka jingine.
Wow.
Hii Yanga nawaambia ni tanuri la moto, wenye dhambi wote watatubu.
Yanga?
Hii Yanga ni tanuri la moto, wenye dhambi wote watatubu. Mimi nawaambia, mimi
Unawaambia
Yanga ni tanuri la moto, wenye dhambi wote watatubu. Watake wasitake watatubu.
wenyewe.
Huwezi kuona ufalme wa mbinguni bila kupitia Yanga. Huwezi kujua ufalme wa mpira bila kupitia.
Yanga. Kwa hiyo ukitaka kila kitu lazima upitie Yanga kwanza.
Leo hii mchezaji mkubwa akienda popote akionyesha certificate yake ina muhuri wa Yanga, huyo is good.
Kapita.
No discussion.
Hiyo inamaanisha picha gani?
Yanga is babalao.
Ah, baba lao.
Yanga ndo moja, ndo mbili, ndo tatu.
Oh, Yanga ndo mfaulisha watu.
Leo hii nakuuliza wewe mwandishi, mchezaji kama hujacheza Yanga wewe unajiona mkubwa
Kwa upande fulani naweza nikasema anaweza kuonekana mkubwa.
kwa lipi?
Kwa timu zingine anazotoka toka huko.
Siku zote sifa ya mchezaji au certificate ya mchezaji ni nini? Nakuuliza, certificate ya mchezaji ni ipi? Unafikiri kuuza sura kwenye klabu ni makombe?
Ni nini?
We vipi?
Kwa ni makombe.
Sasa hiyo ndio certificate ya mchezaji. Wewe unasemaje umecheza kwenye timu kubwa haibebi makombe?
Kikubwa ni kubeba makombe kumbe.
Beba makombe. Leo hii tunavyokuambia, tunavyozungumza, Bara Konde anatua, ananyanyua kwapa.
Conte.
Andy Boele ananyanyua,
Kwapa.
Lasine Kooma ananyanyua. Waulize ndugu zetu upande wa pili, wanajua kuogelea swimming pool ndo makombe. Umenielewa? Yaani unatoka, mwingine anatoka Sinza, mwingine anatoka Magomeni, mwingine anatoka pale kona wanaita Palestina sijui Manzese, wengine anasema pale nini Sweet Corner. Mkutane Loji. Kikao kinafanyika wapi? Loji.
Lakini mtizi sasa wanapiga.
Tizi ya nani nakwambia? Leo ninavyokuambia wameondoka Misri. Mama aliyekuwa na wafadhili kaishiwa fedha. Unajua hiyo?
Mwandishi ulikuwa unajua?
Sijui, unanipa hizo ndani hizo.
Ndio nakupa za ndani. Leo ameondoka Misri. Mama aliyokuwa na wafadhili ameishiwa fedha.
Kumbe alikuwa anafadhiliwa.
Loji waliokuwepo wanadaiwa.
Acha bwana.
Wewe vipi? Umelala wapi?
Uchebe. Kwa kumalizia malizia sasa, tumalizie na hili kwenye swala la kubeba vikombe, ukiachana na kikombe mlichobeba leo, unafikiri ndio utakuwa ni mwendelezo ama bado kuna utata fulani kwenye kubeba vikombe vijavyo
Wewe ngoja nikwambie. Yanga hii inawekaje kituo cha makombe? Yanga hii inawekaje kituo?
Cha makombe?
Ulishaona mtu ambaye yuko jangwani ameishi miaka 100 bila kunywa maji? Nakuuliza,
Hapana.
sisi ni Yanga wenye kiu ambao tumetokea jangwani, tunauona mto huu hapa.
Wenye kio
Tunapiga kelele zenye maana.
Unaachaje?
hauachi kitu.
Nakuuliza, unaachaje?
Hauachi kitu.
Watafute propaganda, sisi tunabeba makombe.
Ndio kilichobakia.
Yanga ama
Kombe.
wewe ulitegemea leo. Narudia tena kwa mara nyingine, captain wa makombe anaweka bao.
Inaonyesha ishara nzuri. Sawa sawa Uchebe.
Unasikia? Ngoja njoo mama, njoo. Unasikia? Hii ndio Yanga ya makombe.
Yanga ya makombe.
Hii Yanga
Ya makombe sio ya uji, ya makombe ya kubeba. Anayebeba Kapteni Nondo Bakari Mwamnyeto.
wow. Yes.
Na leo kudhihirisha kama yeye ni kapteni, mtu mkubwa kapteni, katia ndani, katoboa.
Kwa Yanga Yanga.
Ya makombe.
Ya makombe sio ya uji wala ya chai wala sio makombe ya mbege.
Umenisikia?
Yanga ya makombe.
Ukitaka vikombe,
Njoo Yanga.
ukitaka certificate iwe bora,
Njoo Yanga.
ukitaka kuonekana mchezaji wa kiwango,
Saini Yanga.
captain bora anapatikana wapi?
Yanga Africa.
We are champion.
Chini ya GSM.
Kwenye mabingwa.
We are kwa Yanga hii,
Rais mwenye viwango.
Kwa Yanga hii.
kwa Yanga hii watasema sana Engineer Hersi, watamsema sana Halibu Saidi Mohamed, kwa kifupi ni GSM,
Hii hapa. GSM. GSM.
Yeah.
kwamba anaharibu ligi ya Tanzania.
Ndio kinachofuatia ama?
Watasema
Anaharibu ligi ya Tanzania.
sana kwamba anaharibu ligi.
Sana.
Ya Tanzania.
Ya Tanzania.
We are the champion.
The champion again and again.
We are the champ.
The champion again and again and again.
We are the champ. We are the champion always.
The champion.
Alright.
No one can stop Reggae.
Hamna.
No one can stop Yanga. No one can stop.
Us.
Ina maana huu ndo mwanzo.
Sio mwanzo bwana, unatukosea.
Nasema hivi, no one can stop Reggae.
Sema huu ndio
Tuna
Huu ni
muendelezo.
madam, hebu twende hivi.
mwendelezo.
No one can stop Reggae.
Unatukosea.
No one can stop Yanga.
No one can stop Yanga.
No one can stop us.
No one can stop us.
We are the champion.
Champion. Again and again.
We are again and again and again and again.
The champion always. And again.
Tukutane ngao ya jamii. Atakayejichanganya
Ngao ya jamii natabiri leo. Tatu.
Uchebe.
Chuma tatu ngao ya jamii.
Tuseme inshallah itakayotokea ndo tutayaona hapo.
Tuwasikitikie hebu kidogo.
tunakwambia hivi, umesikia? Tuseme hivi.
Tuwasikitikie kwa msimu ujao. Tuwacheke kidogo. Jamani makwala.
Msimu haujaanza kombe tunalo. Msimu haujaanza makombe tunayo.
Makombe tunayo.
Msimu haujaanza kapteni anafunga magoli.
Tumeanza kule Burundi.
Msimu haujaanza Adiboela anaweka goli.
Anaweka msimu hujaanza.
Pacome Zouzoua anafunga.
Sio kufunga tu. Pacome anawagaragaza nje kwanza kabla hajaja nyumbani. Amuogope.
Umesikia? Romain Folz.
Force.
Falls.
Roman yule mwamba.
Force.
Wanasema Waswahili hivi, maji ufata mkondo, mtoto mdogo halali na pesa. Nani kubwa kati yetu na wao?
Bwana, shukrani sana.
Wanasema bora ukutane na kifo kuliko Yanga.